Ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Watchdog hapa again with another scammer exposed. Now, most of the time, ladies and gentlemen, nikiwaambia, no matter how legit a business looks like, please, if you have not met these persons in person, don't send your money. It doesn't matter wakwambia ati yo tuko sijui fourth floor, fifth floor, sixth floor. Hiyo yote ni nonsense. Hawa watu bado ni wezi. So kuna hii page ambayo iko TikTok and I think it is on Facebook as well. You might check out. Inajiita wema.wholesalers.com. Iko na 190 followers. Now the problem of Kenyans ni kuwa wakiona mtu ako na followers wengi wana assume huyo ni mtu legit. Wakienda wakiona videos ziko na views kubwa kubwa wana assume hizo ni views legit. Now, let me bring you up to speed kama umekuwa ukilala kwa daro yangu. On TikTok, you can buy followers, number one. On TikTok, you can buy views. On TikTok, you can buy likes. On TikTok, you can buy comments. Unaziongeza kwa video zako so that they can be seen attractive. They can be seen they are legit. But all that, the purpose is to lure so many people to believe that according to the recommendations ama commendations zenye tunaona kwa comment section, this person is real. And that is the case that has happened to one of a Kenyan lady. Amegongwa vibaya sana na hawa wajinga wenye 0789 93 52 60. Okay, wanasema we deliver countrywide, na ukienda kwa simu yao ama kwa WhatsApp, hii namba ukiangalia kwa WhatsApp wanakwambia wako, let me just for instance check this number, wacha ni check kwa WhatsApp, wanakwambia wako wapi. Let me read for you guys. This is the message that comes to you immediately you text these maniacs. The moment you text them, wanakwambia, "Thank you for contacting Fashion Wholesalers. Please let us know how we can help you. We are located at Nairobi Signature Mall, M5, Mombasa Road, Pridelands, Nairobi." Understand that a victim that we have on the phone right now ameenda huko na akakosa hawa wasei. Wanaambiwa hakuna watu kama hao. So I have tried to call them out on the phone and see kama watashika, but unfortunately they are not picking the calls. I don't know why. Yes, of course. I don't know why. Sasa ni kama ametoka offline kabisa. But let me try a direct call again. Tuone kama wanaweza shika simu wakaongea, lakini ni wapumbavu, ni wezi, ni machokora tu wanasafa huku tao. Sawa? Wacha tu try ku reach out tusikie. Unfortunately hizi gazia zishiki message, but hawa watu unaona wote, these are not real persons. Sorry, yanachukua kwa shop za watu, akishachukua kwa shop za watu anakuja na post huku. Najua kuna real watu wenye wanauza hizi vitu, but then theirs is to pick this stuff, wanajifanya ni hao. Naona wanaonyesha matroza mzuri nzuri sana za kuonyesha mademu wako na mahaga, and that is why ladies ndio mnaibiwa sana. Anyway, wacha tusikie from this lady mwenye ameibiwa. Felin, kindly unmute your microphone. Felin, hebu ji unmute. Felin, Msichana naye kucooperate ni ngumu. Felin, hello.
Hello.
Yes, hebu tuambie hawa watu wa nini? Umesema wanaitwa nani? Watu wa kwetu.
Naitwa Kwetu Wholesalers.
Yes, wamekuibia aje?
Yaani ni ile unaona shop online, unarifaa kwa sistako. Tulikuwa tunabuy vitu za yani ile kusurpriseiana, huyu abuy hii, huyu abuy hii.
Oh, mlikuwa mnanunua.
Hiyo hata haikuwa shida kwa sasa si nikaambia sistangu ako Rongai, mimi niko Syokimau, bado nikachukua. Alafu venye tulioda na akaona kuna vitu safi, sistangu ndo alitumia, bradhangu ako Canada. Na yeye akabuy vitu za 26K za kusurprise mtoto wangu na wao watoto wawili wa sistangu. Alafu sasa unajua sasa niliambia sistangu na nikamwambia kama iko Signature Mall Mombasa Road, si nitaenda nichukue tu pale Sabaki, hata wakikataa kudeliver.
Yes. Yes.
Sasa simu zikazima, hizo simu zenye wameweka hapo zenye unaona zinaingia.
Ukishanunua venye sistangu alilipa wakazima. Mi before nilipe iliingia, nikamwambia maybe ni fault ya simu, na mi nikalipa yangu na nikabuy. Sasa zote zikazima, sijui ni kublokiwa ama ni kuzima, alafu hakuna phone inaenda. Alafu nimeshinda Signature Mall juu mi nakaa Syokimau, kazi yangu iko hapa Sabaki. Alafu nikaenda hapo, hakuna shop kama hiyo.
I exist.
Lakini location, unaona ukisave hiyo namba yake, location yake ukuja Signature Mall nini Sabaki.
Okay. So amekukoni pesa ngapi?
Sasa inakuja Sabaki 67,000 yote. Sasa familia mzima, sisi wote watoto wanne, 67,000.
Mulituma kwa namba gani?
Nitakutumia kwa WhatsApp ya
Soma namba yao mpumbavu hapa, tunataka kuiblock. Sasa huyu msichana. Halo? Halo?
so transaction si moja.
Nataka hizo namba zenye umetuma hiyo do. Halo? Halo? Felin. Felin. Network yake inasumbua huyu. Okay. So hopefully hata nitumie hizo namba niweze kudeal na hawa magaidi, but kuna namba ingine hapa wameweka hapa. Hebu let us try to call you 000751996.
Your call.
Try to kucall. Hawa wajinga washiki masimu wa Kenya. So kweni rada huku nje bana. Mkiambiwa mnaibiwa, mnaibiwa. Sawa sawa. Yes. Thank you so much. See you in the next one. Subscribe, hit notification bell.